Yako kwanza.
Nami natunza zenu kabisa.
Kabisa. Leo tunaona kulikuwa kuna mazungumzo kati ya BASATA na serikali na wadau, na mwisho wa siku maamuzi kama yale tumeyasikia. Kwako wewe kama mdau, hii unaizungumziaje hasa?
Kitu kizuri sana kwa sababu kwa zaidi ya wiki moja na nusu imekuwa ni mjadala mkubwa sana wa ile kanuni ya 25. Kwa hiyo serikali kwa ngazi ya juu kabisa ya waziri, katibu mkuu kuwepo na viongozi wote wa taasisi za serikali na viongozi wote wa taasisi za wasanii kukaa pamoja. Serikali ilichukua muda kama saa 2 kukaa kusikiliza tu peke yake. Ikatoa mwongozo wake ambao ni mzuri, alafu baadaye wakakaa wenyewe wakaja na maamuzi ambayo mimi nayapenda sana. Maamuzi hayo ni kusitisha utekelezaji wa ile kanuni ambayo imeleta ukakasi, na kisha baada ya hapo kukaa kuipitia kwa makini zaidi, kwa kitaaluma zaidi, hadi kufikia mwafaka kwamba labda ile kanuni inaweza ikatekelezwa namna gani na isiathiri, haswa isiathiri jitihada za kwa sehemu kubwa vijana wa Tanzania ambao haswa wanafanya Bongo Flava, kwa sababu filamu na mziki wa dansi haikuguswa sana wala taarabu, lakini hawa vijana mambo yao yasisimame bomba sana.
Safi, nataka nisikie maoni yako kupitia SNS muda huu. Tunaelewa baada ya ile issue kutoka, wadau mbalimbali, wasanii wakawa wanazungumza, kila mmoja wakiongea kabisa kwamba muziki unakwenda kufa. Nataka nijue wewe baada ya kuona ile issue, take yako ilikuwa ni nini hasa?
Kiukweli kabisa mimi nilikuwa naamini kwamba mziki ndio utazidi kuwa bora zaidi, kwa sababu ni kweli na imesemwa humu ndani, tumekubaliana wote kwamba hatupendi matusi, hatuwezi kujificha nyuma ya tafsida. Lakini wasanii, mimi point ambayo niliona ni ya msingi sana ni kisheria zaidi. Yani ile kanuni ni pana mno. Kwa mfano unaposema kazi zote za kisanii lazima kwanza zifike BASATA, lakini kama mtu huko Nigeria ama mtu huko Afrika Kusini au msanii kaja nchini Tanzania nataka kufanya kazi, ile kazi unaanzaje kuifikisha kwanza ihakikiwe, alafu ndio uweze kuifanya. Kwa hiyo hapo mimi nadhani wasanii walikuwa na pointi ya msingi sana. Lakini binafsi kuhusu uhakiki, hiyo uhakiki mimi lazima nasema lazima iwepo. Lazima iwepo, lazima tulinde utamaduni wetu, lazima tulinde miiko ya sanaa, lazima tulinde tunasema kanuni mbalimbali ambazo zinaongoza sanaa, tulinde jamii yetu. Hatuwezi tu kuwa huru, na Dr. Basi amesema hivyo, katibu mkuu, hatuwezi kuwa tu uhuru peke yake, kwa sababu wasanii wanasema wangependa kazi ya BASATA iwe ya ukuzaji, promotion peke yake. Una promote kitu gani? Unakuza kitu gani? Unakipelekaje ndani ya nchi kwa walaji wa nchini, na pia unakikuza vipi nje ya Tanzania, Afrika, dunia nzima, waseme kwamba tunapenda sanaa ya Tanzania, tunapenda utamaduni wa Tanzania. Lakini wakija kubaini kwamba wanasikiliza matusi, wataona sasa hapa kinapendeza kukisikiliza, kwa mfano kama mapiano, lakini kumbe hatuwajui wale wanatuimbia matusi. Tukija tukibaini kwamba wanaimba matusi, hapo tunaweza tukaja tukasema huyu mziki sio mzuri.
Pengine labda kwa hiki ambacho kimejitokeza, unahisi wasanii kuna namna ambavyo wanaweza kujifunza? Maana BASATA alikuwa ameliangalia kwa kina, akaamua kuja na kanuni yao hii mpya, lakini pia nao wamekuja na ya kwao. Unahisi wanajifunza nini kuhusiana na vuguvugu ile ambalo limejitokeza kati yao wasanii na BASATA?
Pande zote mbili zina kitu cha kujifunza. Kwa upande wa BASATA ni kwamba kwa muda mrefu sana wamekuwa hawashirikishi kwa kiwango kikubwa sana wasanii katika hii. Nitakuwa nakosea, BASATA watasema kwamba tunakuwa na kikao chetu baraza, jukwaa lile la sanaa, lakini mimi nadhani inahitajika zaidi. Hii dunia iko tofauti na sanaa iko nchi nzima. Ingewezekana tungeweza kuona BASATA na uwezo mkubwa sana. Leo tumepata jibu. BASATA labda hata budget ilikuwa haina, kwa hiyo uwezo wao ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo zile jitihada zao sio za kubeza, lakini walikuwa wanahitaji zaidi kushirikiana kwa karibu na mashirikisho, ili kitu kikiwa kinataka kutekelezwa isiwe polisi anapiga mkono. Wasanii, kitu ambacho mimi nimekibaini kwa kukaa nao, hawana pia umoja. Yani tuma, sijui wadansi na kadhalika, hawana sehemu ambapo nao wanakaa wakajadili mambo yao, wakapitisha masuala yao vizuri kisheria, kitaaluma, wakapeleka serikalini kuweza kusaidia muundo au miundo mbinu ambayo inaweza kusaidia sera, inaweza kusaidia hadi kuwa sheria na mustakabali mzima wa sanaa ukaonekana. Kwa hiyo pande zote mbili wana kitu cha kujifunza.
Okay. Nay wa Mitego ameguswa na hili. Alipanga kutoa nyimbo yake Mama, Lakini baada ya kwenda kufanyiwa uangalizi ikaonekana haiko sawa, akaumia sana, na juzi akaposti kwamba anafanya utaratibu wa kujitoa wanachama BASATA na atafanya mziki wake mtaani, hatapeleka nyimbo redioni. Nataka nijue wewe kama mdau, mtu ambaye upo muda mrefu kwenye hichi kiwanda cha muziki, hii kauli ya Nay kujitoa wanachama BASATA na kufanya mziki wake mtaani, unaizungumziaje kwa ujumla?
Mimi ningemshauri kwamba badala ya kujitoa katika mapambano ambayo sasa wote tumeingia kwa pamoja, tumekubaliana, tunashirikiana, yeye ndo angekuwa mdau wa kwanza kutoa maoni mazuri ama na pia kujielimisha vizuri. Tunafahamu kwamba wapo wasanii wa kama yeye ambao wana sauti za mageuzi, mziki wao ni wa mageuzi. Aangalie nyakati, asome nyakati. Mimi nikiusikiliza ule wimbo bete moja tu peke yake, neno la kwanza linalonijia ni uchochezi. Na nikiangalia kwenye magroups mengi nimesoma, kila mtu anasema uchochezi, uchochezi. Lakini uchochezi una maana gani katika maadili? Uchochezi una maana gani katika, kama ni tafsiri yetu ni sahihi, una maana gani katika msanii kutunga kitu na kufikisha katika jamii? Inawezekana mimi niliwahi kutafsiri uchochezi ikawa ni kitu chemchem ya mawazo mapya, mabadiliko, au kumfundisha mtu kwamba hiki ndiko ambacho tunakitaka. Kwa hiyo huu mjadala ni wa wote, jamii na msanii, lakini pia msanii anatakiwa asome, asijiondoe kwenye mapambano. Sasa tuko katika sehemu nzuri sana na tunahitaji mchango wake kwa sababu ana mawazo ya kichochezi. Kama ilikuwa ni siasa, sasa yalete katika sanaa kamilifu.
Sawa. Kama kaka umekuwa muda mrefu sana ukizungumza na vijana wadogo zako wasanii, ukiwashauri moja mbili, na pia juzi kati baada ya kuona issue inaendelea kati ya kina H BABA, umeona Harmonize, Diamond, ukatumia ukurasa wako wa Instagram kumshauri H BABA, ukaona sio sawa ambacho anakifanya, lakini nikanapitia maoni ya watu wakasema mbona kama haujafanya balance, kwa sababu hata Baba Levo pia amekuwa akimshambulia Harmonize, kwa nini brother Taji unamshambulia H BABA? Nataka nijue hili kwako limekaaje kwa ujumla.
Maoni yalikuwa yanatoka kwenye kambi mbili tofauti, kambi za WCB, kambi ya Harmonize, Konde Gang. Kwa hiyo niseme Konde Gang na WCB. Mimi sina kambi. Mimi H BABA kwangu mimi ni mdogo wangu mwamba katika sanaa, kama walivyokuwa wamekuja wengi, wakina Sogi, wakina nani, wakina Mike T wamekuja. Kwa hiyo namchukulia kwamba ni mwamba wangu ambaye natarajia yeye ndo awe na busara za kutosha za kuweza kuongoza hawa wadogo, hata kama yupo katika kambi moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumza na mwamba mwenzangu. Hawa wadogo wasingenielewa, wangeuliza huyu ni nani, ametokea wapi, ama mambo ya kisasa, ndivyo tunavyolumbana. Lakini naomba niseme kitu kimoja kwamba katika kujibu swali lako ni kwamba hizi kambi mbili pia zinaonekana kuwagawanya wasanii. Yaani kwa sababu mashabiki kwa kiwango kikubwa sana wamekumbatia kambi mbili kuu au tatu au nne, alafu kwingine hawaangalii kabisa. Sasa kwa mfano katika swala zito kama hili ambalo limejitokeza, hizi kambi ziko wapi? Ziko wapi kujadili swala zito kama hili? Ziko wapi kutoa mapendekezo mazuri? Mimi ambaye nilikuwa naelekeza tuache malumbano, mtu mmoja akae kimya, ndio busara. Nashambuliwa. Sasa busara itapatikana wapi? Kwa hiyo wakati mwingine wanakambi tunawaruhusu, mnawasaidia sana wasanii kukua, lakini je, ikifika wakati na nyinyi mchangie masuala ya maendeleo kwa ujumla, mtaweza?
Okay. Nataka nijue baada ya kuona watu wanakushambulia sana, ulitegemea pengine ukizungumza na H BABA haya yanaweza yakatokea kwa upande wako?
Sasa ndio kitu kimoja ambacho ni cha ajabu sana kwamba mashabiki mara nyingi hawajui sisi tunaishi vipi. Ukiona hapa mimi nachangamana na wasanii wenzangu wote. H BABA yupo kwenye Bongo Flava Soccer Team. Mimi nafuturisha wiki ijayo Bongo Flava Soccer Team, naye atakuwemo, nami nitakuwa nipo kwenye timu ile. Sisi tupo pamoja. Kwa hiyo watu wanachokiona pale wasichukulie kwamba mimi namshambulia. Hapana, ningeweza kuwa tuko mpirani namwambia H BABA, muda umefika, tumekupa nusu saa, toka. Toka bwana, watu wengine wapate nafasi. Kwa hiyo ni sawa na mfano huo unaotoa, na tunajua H BABA hataki kutoka akiwa uwanjani.
Sawa. Umesema kuna kambi mbili ama tatu. Nikiangalia sana mtandaoni watu wanafurahi kuona hizi kambi zinavutana, wanasema pengine mziki unachangamka, mziki unakuwa. Nataka nijue wewe maoni yako ni yapi kuona labda Konde Gang, WCB kuna mvutano, kuna hili, hii inapeleka mziki mbele au inarudisha nyuma au inafanya game inachangamka?
Matusi yanaongezeka, Watu ambao hawafahamiani wanatumia mitandao vibaya kushambuliana badala ya kuwa kitu kimoja na kuelimishana, badala ya kufanya kazi. Mi naona watu wengi wanapoteza muda mwingi zaidi kufocus kwenye watu wachache. Wasanii wadogo ambao wanatafuta nafasi ya microphone kama hizi hawapati, kwa sababu lazima nyinyi mtakwenda palipo na moto, lakini wanaofukuta na moshi mtawaacha, mtasema hao labda baadaye, lakini ule ndio muda wao pia vile vile. Kwa hiyo tunakosa kuona kitu kipya, kusikia watu wapya, kupata kazi. Kazi ndio ambayo tumekuja kuizungumzia hapa leo. Hapa tumekuja kuzungumzia, je, tasnia hii kazi zake tutaziboresha namna gani? Sasa nani atafanya hizo? Kwa hiyo Mike T, Soggy Doggy Hunter ambao walikuwa hapa, hata wakina Fid Q ni kama vile zalio la nyuma kidogo. Wapya wako wapi na watapataje hii nafasi? Sasa wale wanavotimbana, zile kambi mbili zinavotimbana na media labda inakuwa inawapa focus kubwa zaidi, inafanya tasnia inasinyaa badala ya kupanuka na watu kuweza kupata uhondo zaidi.
Kuna shabiki mmoja nilisoma akasema TAJI una chuki ya wazi, unawachukia Konde Gang kwa sababu umeongea vile. Na nataka nijue kupitia SNS uliweke sawa hili, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi pengine TAJI ana chuki na Konde Gang, yeye akiwa pendelea pengine WCB, ndio maana ameongea vitu kama vile akimshambulia H BABA.
Mimi na Harmonize, du, I say, mbona mimi nimemzindulia albamu yake? Heshima kubwa mbele ya Mheshimiwa Rais, asingeweza kuniamini kama tungekuwa tuna chuki kati yetu. Kuna mambo mengi sana ndani ya lile tamasha ambalo mimi nilifanya hata kuliongoza vizuri, kuwaweka wasanii sawa. Kina Mario walichelewa na kwenda na bwana mpe nafasi dogo, tunazungumza vizuri sana, tuko katika mawasiliano mazuri, tuna chat. Mimi na yeye ni marafiki na ni kijana wangu nampenda sana na mimi naamini ananiheshimu sana. Kwa hiyo sina upande. Kwa upande mwingine nimeshasema nimemzindua Rayvanny. Rayvanny ameona mimi niko kwenye jukwaa, lakini ni heshima ambayo ananipa, anasema bwana, nikitaka kuandaa vitu vizuri labda tuanze na huyu mzee, afu vijana wataona mfano wataendelea. Mimi ni kigezo, siwezi kuwa na chuki ya upande mmoja na mwingine afu nikazungumza maneno haya ya kujenga.
Okay. Nini pengine kifanyike kwa wasanii wote sasa ili kuipeleka sanaa mbele? Tunaona leo hapa mambo yamezungumzwa, lengo ni kujenga sanaa. Una maoni gani pengine wasanii na wadau kufanya nini ili kuipush sanaa yetu?
Leo hapa nimekutana na TUMA, Tanzania Urban Music Association, yani mziki wa kizazi kipya. Nikamwambia mbona mimi TUMA siwasikii? Mbona mimi napiga makelele lakini na nyinyi sioni mkija mkisema hiki au kile, kumbe mpo. Kwa hiyo nimewambia kitu cha kwanza cha kufanya, tujenge taasisi iliyo imara sana. Idadi ya watu ambao wanajiunga na TUMA iwe kubwa sana. BASATA inataka mtu ujiandikishe kama msanii, lakini TUMA ndiyo chombo ambacho unatakiwa upeleke mawazo yako, mapendekezo yako, malalamishi yako. Hata kwa mfano aliyefungiwa angetakiwa aende TUMA akamwambia, jamani, mbona mimi na hali hii, mnasemaje, mnawaambia vipi BASATA? Kwa hiyo mimi nimwambia ile taasisi ya TUMA ijiongezee uwezo. Nikawaambia iwapo tuseme katika mwezi huu tukipata wanachama 100,000 na kila mmoja akachangia 1,000 au kwa uwezo wake, TUMA baada ya mwaka mzima wa kukusanya ada ya mwezi mmoja na hata mashabiki wakatoa, wewe unadhani Bongo Flava itakuwa na kiasi gani? Itakuwa ni taasisi kubwa yenye uwezo mkubwa. Tukafanya matamasha yetu sisi wenyewe, tukajiendeleza sisi wenyewe, tukaweza hata kujikopesha. Tunaweza tukawa hata taasisi ya fedha, kwa sababu ni mabilioni ya fedha yanaweza kupatikana kama kuna watu wengi wenye nia njema na Bongo Flava. Ukiwa na mawazo makubwa namna hiyo ambayo unaona kama nadharia, lakini kiongozi imara ambaye anaweza kutekeleza, lakini akiwa na watu walio pamoja.
Okay.
Fikiria.
Sawa brother, asante kwa time yako.
Asante, nashukuru sana sasa.